Ni watu wachache sana ndio hupenda kuchunguza rangi za mikojo yao. Lakini kiuhalisia, rangi hizi zinaeleza mambo mengi sana kuhusu afya yako. Ikiwa hunywi maji ya kutosha au una maradhi fulani, basi utafahamu kupitia rangi hizi. Hii ni Norbypol TV, tafadhali usisahau kusubscribe. Na sasa twende moja kwa moja kufahamishana rangi 11 za mkojo na nini kinachomaanishwa kupitia rangi hizo na nini unatakiwa ufanye. Mkojo una rangi mbalimbali. Ni wazi kuwa kila rangi ina maana yake na inatoa ujumbe fulani kuhusu hali ya miili yetu. Rangi ya ngavu au hakuna rangi, maana yake ni kwamba unakunywa maji mengi sana, unaweza kupunguza kwa kiasi fulani. Rangi ya majani makavu ya ngano, uko sawa kiafya, pia mwili wako uko na maji ya kutosha. Rangi ya njano angavu, uko sawa kiafya. Rangi ya njano iliyokoza weusi, uko kawaida, lakini kunywa kiasi fulani cha maji. Rangi ya asali inamaanisha kuwa mwili wako haupati maji ya kutosha, kunywa maji sasa. Rangi ya kahawia iliyokoza weusi inamaanisha kuwa huenda ukawa na tatizo laini. Inawezekana pia una upungufu mkubwa wa maji. Kunywa maji ya kutosha na umuone daktari ikiwa tatizo litaendelea. Rangi ya waridi yenye wekundu inamaanisha kuwa, je, umekula matunda au vyakula vyenye rangi karibuni? Kama hapana, inawezekana kuna damu kwenye mkojo. Inawezekana ni maradhi ya figo au sehemu nyingine za mfumo wa mkojo. Inawezekana pia imetokana na kuathiriwa na madini ya zebaki au risasi. Inashauriwa umuone daktari. Rangi ya machungwa inamaanisha kuwa inawezekana hunywi maji mengi. Pia inaweza kuwa ni tatizo laini au nyongo au rangi ya chakula. Inashauriwa kumwona daktari. Rangi ya bluu au kijani. Kuna magonjwa ya kimaumbile yanayoweza kusababisha mkojo kuwa na rangi ya kijani au bluu. Kuna aina ya bakteria wanaoathiri mfumo wa mkojo na kusababisha tatizo hili. Inawezekana pia limesababishwa na rangi ya aina ya chakula au dawa. Huwezi kufa kutokana na hili, bali likiendelea, muone daktari. Rangi ya zambarau. Ni nadra sana mkojo kuwa na rangi hii kutokea kwa mtu hapa duniani. Mkojo unaotoa mapovu haina madhara, mara nyingi hutokea. Inawezekana ni kutokana na kuwa na kiasi kikubwa cha protini kwenye mlo au tatizo la figo. Ikiwa litaendelea kwa muda mrefu, muone daktari. Lakini pamoja na yote, kuna visababishi vya nje vinavyoweza kuathiri rangi ya mkojo. Hasa vitu tunavyokula vinaweza kubadilisha rangi ya mkojo. Matumizi ya madawa mbalimbali kwa kiasi kikubwa huathiri rangi ya mkojo. Je, unatumia dawa zozote zilizokuathiri? Hivyo basi, kuna mambo mengi sana yasiyoonekana kwenye ulimwengu wa mkojo. Unaweza kugundua na kuelezea mambo mengi sana kutokana na kuangalia tu mkojo wako, lakini si kama ambavyo vipimo vya kitaalam pamoja na uchunguzi wa daktari vingeeleza. Damu kwenye mkojo ni kiashiria kibaya, wakati mwingine haionekani kwa macho ya damu na nyama. Kiwango cha sukari kwenye mkojo kinaweza kuashiria pia hatari ya ugonjwa wa kisukari. Unapokuwa kwenye ofisi ya daktari, usihofu kumwonyesha mkojo wako ili akaupime akupe majibu kamili. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usiache kusubscribe, like na kucomment kwa video hii.